Zaidi na zaidi, na kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamar Hashim na ni wasaa wa mada. Huu ni muda wa mada. Tumemaliza na mgeni wetu wa kwanza kuhusiana na mambo hayo ya mbio za hisani kwa ajili ya kuchangia hospitali ya CCBRT. Zaidi ya bilioni kadhaa hivi zitapatikana ili kuwezesha watoto wanaougua maradhi mbalimbali kuweza kupata matibabu bure. Fedha hizo zitakusanywa baada ya kumalizika kwa mbio hizo za hisani zitakazofanyika siku ya Jumapili. Na sasa basi tunaangalia kwa namna gani teknolojia inaweza kuwasaidia wanafunzi hasa wa sekondari kuweza kufanikisha ama kurahisisha masomo yao. Hapa ninao wageni kutoka TeseaApp. Hawa ni wabunifu ama wameweza kuja na mpango huu wa kuwasaidia wanafunzi kuweza kujifunza vema masomo yao kwa kutumia teknolojia hii ya Tesea, ikijulikana kama TeseaApp. Sasa wao kwa undani zaidi watatueleza hii TeseaApp ni nini, inafanya kazi gani na inarahisisha vipi mwanafunzi kuweza kujifunza masomo yake. Ninaye Bwana Edgar Sinto, meneja wa masoko TeseaApp. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama tu, habari ya kazi?
Mzima bwana.
Salama tu.
Vile vile ninaye Bwana Maria Masome, meneja mahusiano na ushirika TeseaApp. Bibia, karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Hebu tuelezeni kuhusiana na hii TeseaApp. TeseaApp ni kitu gani?
TeseaApp ni mtandao ambao umeanzishwa, ambao lengo lake kubwa ni kusaidia wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha sita katika kujisomea. Ni app ambayo ina contain notes na practicals, past papers na quiz kwa ajili ya watoto wanafunzi wa form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanapata shida ya kupata notes, labda hawana vitabu, kwa hiyo wanakuta wanafeli kwa sababu wanakosa material.
Ndio.
Sasa huu ndio wakati ambao wanaweza kujisomea popote pale kwa kutumia simu za mkononi au vifaa vyote ambavyo vina support internet. Yeah, kwa hiyo ni wana download app, wana register, then wanachagua kama ni form 1 au form 2 au form 3 mpaka form 6. Then anapo subscribe kidato ambacho anachagua, ana uwezo wa kujisomea notes zote kwa wakati mmoja kwa muda wa mwezi mzima.
Kwa muda wa mwezi mzima.
Yeah.
Hebu tuwe bado ni taarifa vizuri kuhusiana na hiyo TeseaApp.
Okay.
Sinto, hebu amenieleza kwamba una download vitu vyote vipo humo ndani kwenye hiyo app, kwamba kuna notes, kuna mitihani ya zamani, to past paper, kuna maswali yanayohusiana na masomo hayo. Bado nataka taarifa nzuri kwamba mmejaza notes zote zinahusiana na form 1, form 3 mpaka form 4 mpaka form 6, mpaka form 6, form 1 mpaka form 6. Masomo yote yapo kwenye hapo.
Yeah. Kwa kweli hii ni application ya tofauti sana. Hii application ni platform ambapo mwanafunzi tumemtengenezea mazingira ambapo anaweza akapata material yote ambayo anaweza akasoma kupitia njia ya video. Kuna video ambazo anaweza kuwa anasikiza lecture kama yuko darasani. Hiyo pia imesaidia, tumefanya hivi makusudi kwa sababu kuondoa wanafunzi wasicram sana. Vile vile kupitia hii application kuna notes ambazo zimeandaliwa kwa mfumo wa PDF. Vile vile kuna notes ambazo zimeandaliwa kwa audio. Kwa hiyo mwanafunzi atakuwa huru zaidi kupata material mazuri zaidi kwa wakati wowote ule. Vile vile ndani ya hii application kwamba mwanafunzi baada ya kuisomea topic yake moja, kwa mfano, mwisho wa topic anaweza akafanya quiz au test au exam, afu akapata credit. Yaani anakuwa anaiseshia mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo hii yote inamfanya mwanafunzi aweze kujipima vizuri kwa kadri ya speed yake ilivyo. Haitegemei mwanafunzi mwingine ama mwalimu amsimamie. Hii inamfanya awe flexible muda wote, wakati wote.
Ndio.
Usahihi wakati mnaandaa mambo haya, unajua kuna swala la kupitiwa na upotoshaji au kitu kama hicho.
Ndio.
Usahihi wake wakati mnaandaa mambo haya ukoje? Kwa sababu kuna upotoshaji wakati mwingine. Mwanafunzi anaweza akasoma kitu ambacho labda kimeandikwa kimakosa na baadaye akakitumia hicho hicho katika kufanya shughuli zake.
Okay, asante.
Usahihi wake wa kuhakikisha kwamba mambo haya ambayo mmeandaa kwa ujumla wake ukoje?
Kwanza kabisa hii TeseaApp, hii application imeandaliwa na publisher ambao wanafahamika wakubwa ambao walikaa kama jopo kwa muda mrefu wakaandaa material au content mbalimbali. Baada ya kuandaa hizo content tukazipeleka kuakisiwa na mamlaka husika. Baada ya mamlaka husika kuhakikisha kwamba zile notes au material yanaendana na mtaala wa elimu wa Tanzania, ndipo sisi tukapewa kibali cha kufanya kuitoa kwa wananchi ili waweze kuitumia wanafunzi wetu, ambao hii pia itasaidia sio wanafunzi peke yake, pia hata walimu. Ni sawa kidogo kuambia hapo kwamba hii ni platform ambapo mwalimu pia anaweza kaitumia kuandaa masomo kwa ajili ya wanafunzi wake, yeah, ama kutoa note test fulani kwa ajili ya wanafunzi wake, yeah.
Ndiyo.
Kwa hiyo hii content zetu ni approved kabisa, kwamba certified kwamba yani imeendana na mtaala wote wa elimu ya Tanzania, yeah.
Imekuwa certified. Sawa sawa. Na ili mwanafunzi kuweza kupata hiyo authority au mamlaka ya kuingia katika hii app yenu, analipia kiasi gani na atakatwa kiasi gani na anafanyaje?
Kwa mwanafunzi ili kuweza kupata hii access analipia shilingi 3,000 tu ndani ya mwezi mzima. Na jinsi ya kulipia ni rahisi, hatufuati ile utaratibu sijui kama ile utaratibu mrefu sijui bonyeza nini nini, hapana, kwa sababu tayari ipo kwenye system. Ni kiasi tu cha kwamba baada ya kuchagua kwamba anataka kusoma masomo gani, kuna sehemu ambayo unaingiza tu namba ya simu ya mlipaji. Kwa hata kama ni mzazi yuko mbali, yuko wapi, ana uwezo tu wa kumlipia muda wowote. Yeah.
Muda una jambo la sawa.
Pa kuongezea hapo kwamba tumerahisisha sana hii nini jinsi ya kujiunga. Kwanza inakuwa ina step chache ambazo tunamfanya mwanafunzi ama mtumiaji isimchanganye. Ina step 4 ambazo hizi tunahakika mtu yeyote hawezi kumchanganya. Kwanza una download ile application, then kama ni user mpya, kama ni mtumiaji mpya unajiregister, sawa? Kama ni au una sign up. Baada ya kusign up una subscribe ama una enroll. Baada ya hapo unakuwa uko tayari ku access material yote ambayo wewe umefanya nini kuyalipia. Na hii tunaifanya kwamba kwa mfano mwanafunzi ni wa form 3, ata subscribe kwa masomo ya form 3 kwa ile effect yake atakayolipia. Then anaweza kuwa na access ya kuangalia material yote ambayo ina relate na fomu yake. Yeah.
Na hapo hapo tuzungumzie swala la ni muda gani mpaka hivi sasa ambapo hii application imeanza kufanya kazi?
Hii application tumeizindua tarehe 9, kuanzia tarehe 9 ishafanya kazi. Kwa sasa hivi ipo active, ambapo watumiaji wetu washaanza kuitumia na washaanza kuifurahia kwa kweli,
Umefurahia kwa maana gani?
kwamba response ambayo tunaipata kwa watumiaji wanashukuru, wanaona kama hii application imechelewa kuja. Yeah.
Na kama unavyoweza kuiona mtazamaji katika skrini yako, hivyo ndivyo ambavyo inavyoweza kupakuliwa na kuweza kumfanya mwanafunzi, mwalimu aweze kufanya shughuli zake za kusimamia masomo ama za kufundisha wanafunzi kwa kutumia teknolojia hii mpya ya simu iPad, kifaa chochote kinahusiana na mambo ya simu za masomo unaweza kwa hiyo ni kuanzia O level mpaka A level, kuanzia form 1 mpaka form 6 mwanafunzi anaweza akapata masomo. Hivi ni masomo mbalimbali,
Ndio masomo yote ni mtaala mzima wa elimu ya Tanzania.
ni mtaala mzima. Kwa hiyo walimu wote wale maprofessional husiana na masomo hayo mmeweza kuwashirikisha katika kuhakikisha kwamba wanaweka notes.
Tumetumia walimu wazoefu na wataalamu kwa kuandaa material.
Mpaka sasa hivi unafikiri wanafunzi wangapi mmeweza kuwafikia mashuleni na kuweza kuwaelimisha juu ya matumizi ya nani ya hii app?
Of course kwa sasa hivi mashuleni bado hatujaanza sababu ndo tumelaunch juzi tarehe 9. So baada ya kulaunch ndo tunataka tuanze kutembelea mashule, kuwapa watu elimu, wazazi, kuwaelimisha jinsi gani hii application inaweza kuwasaidia vijana wetu. Yeah. Lakini kuanzia sasa hivi ndio tupo kwenye huo mchakato wa kuanza kutembelea mashule na kutoa hii elimu.
Unafikiri vizingiti gani ambavyo mnaweza mkakutana navyo, vikwazo gani katika kuhakikisha kwamba labda wanafunzi wanaweza kutumia vizuri app hii ama teknolojia hii?
Okay, asante. Vizingiti vipo vichache ambavyo hivi vipo katika mashule yetu mengi sasa hivi. Kwa mfano sasa hivi wanafunzi wanazuiliwa kuwa na shule, kuwa na simu mashuleni. Sasa tumeona kwamba dunia inakimbia sana. Dunia inakimbia, teknolojia inakuwa kila siku.
Sawa.
Sawa. Mimi nilikuwa tunapendekeza walimu na wazazi tujaribu kuwapa elimu watoto wetu jinsi gani ya kutumia hizi simu zetu ili ziweze kuwanufaisha vijana wetu.
Simu.
Sababu sasa hivi teknolojia haipingiki sehemu yote kwa kweli. Kwa hiyo tutoe hiyo elimu kwa wazazi na walimu waweze kuwaelewa wanafunzi wao na waelekeze namna ya kutumia hivi vifaa vya electronics. Hapo hapo napenda kuambia wazazi na walimu na wanafunzi, sisi TeseaApp tuna product yetu ambayo tumetengeneza mahususi kwa ajili ya kuweza kutumia wanafunzi wetu. Hii product hii ni tablet ambayo iko customized kabisa kwa ajili, especially kwa ajili ya mwanafunzi, kwamba mwanafunzi hawezi kuitumia hii tablet kuangalia vitu vingine ambavyo ni relevant na masomo. Application kama hii hapa. Unaona?
Okay. Ndio.
Hii hapa. Hii application, hii tablet iko customized kwamba mtoto hawezi kuingia YouTube, sawa? Hawezi kudownload vitu vya ajabu vingine ambavyo havitakiwi katika jamii. Kwa hiyo hii ni nzuri kama wanafunzi pia anaweza kutumia, japokuwa anaweza pia akatumia simu za mkononi, lakini tulikuwa tunashauri hizi hapa ndio hii kama simu, sababu tumesema tumesha customize kwamba hapa mwanafunzi ambacho ataweza kufanya hapa, ataweza kupiga simu na kupata WhatsApp na TeseaApp basi.
Hiyo unaweza ukatumia kama simu. Sasa umesema jambo zuri kwamba tuhamasishe matumizi ya simu ili wanafunzi waweze kufaidika na mfumo huo.
Ndio. Ndio.
Lakini athari zake za simu tunazijua katika mashule yetu.
Nazijua, lakini ndio maana nimesema kwamba
Dada Maria, tumekuacha kimya kweli. Athari za simu si unazijua?
Nazijua zipo, lakini ukiangalia kwa sasa hivi, kwa karne hii,
Ndio karne hizi tunakwenda nazo.
unakuta wanafunzi wengi sasa hivi sio kwamba hawana simu, wanazo simu, na unakuta matumizi yake wengi, unakuta labda wanacheza game, wana download video YouTube na nini.
Ndio. Ndio.
Sasa tunataka kuwatoa huko waweze kutumia simu kwenye matumizi sahihi ambao kama hivyo kujisomea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kwamba hawana simu, simu wanazo.
Wanazo.
Yaani hata ukifanya research huko mtaani, wanafunzi wengi wana simu. Sio kwamba hawana, japo najua kwamba zinakatazwa kwenye mashule, lakini wanazo.
Ndio. Miaka yetu sisi tunasoma. Unakumbuka hata simu zenyewe tulikuwa tunatoka kwenye maeneo tunayokaa siku ya Jumapili ambapo ndo tunaruhusiwa kutoka.
ndio.
Unaenda kupiga simu zile za TTCL zile. Miaka yetu hiyo.
Ndio.
Na bado ni changamoto.
Hii sasa hivi sasa kwa kweli turuhusu wanafunzi waruhusiwe simu na nini, sitaleta sitakuwa balaa.
Hapana. Unajua kila kitu ni kuelimishana. Sawa? Kama alivyosema dada hapa kwamba wanafunzi wengi sasa hivi wana simu.
Maria wana simu.
Na zile ndio
Lakini shule nyingine wanakataza.
Of course shule almost zote wanakataza.
Ndio.
Yeah.
wengi wanakata, ila hizo zote wanakata pia wanafunzi wao pia wana simu. Sisi tumesema kwamba walimu na wazazi waelewe kwamba sasa hivi dunia inaenda spidi sana.
Sawa.
Vifaa kama hivi, matumizi kama haya, au huwezi sasa hivi havipingiki kwa kweli. Lazima tuwe wazi. Sasa hivi teknolojia haipingiki. Na ukisema huwezi kushindana na teknolojia. Kwamba cha msingi tu walimu waambie wanafunzi wao ni jinsi gani ya kutumia hizi simu zao. Umeona? Jinsi gani ya kutumia simu zao. Na hivyo pia tulipojua huo ugumu huo, tukajua kweli kuna ugumu fulani, ndio maana tukaja na hizi tablet ambazo zipo customized kwamba mwanafunzi hapa yani atapata masomo peke yake bila vitu vingine.
Tablet ni.
Kwa hiyo mwanafunzi anaweza akaisomea vizuri bila usumbufu wote. Kwa wale ambao shule ambazo wazazi wanaozuia wanafunzi wao kuwa na nini? Kuwa na simu.
Maria, unafikiri wanafunzi ama watu wana hamasa ya kusoma sasa?
Sana hasa online. Sasa hivi unakuta usomaji wa vitabu kawaida yani ni mgumu. Unakuta sasa hivi vitu vingi mpaka magazeti nini, kila mtu anataka kusoma online. Kwa hiyo tumegundua kwamba matumizi mengi ya hizi device hizi tablet na iPhone nyingi, wengi wanatumia kwa ajili ya kupata taarifa. Kwa hiyo tumeona na sisi tutumie huo mfumo wa teknolojia katika kuwawezesha watu, wanafunzi waweze kujisomea online pia. Yeah.
Okay. Sorry, naomba niongezee.
Ndio.
Katika mfumo wetu kwamba tulivyorahisisha, tunajua kwamba kweli wanafunzi hawana vipato. Ila mwanafunzi anapokuwa na hii tablet ama simu yake ya mkononi, anaweza akalipiwa na mtu yeyote yule. Kwa mfano hapa hivi mwana yuko Mbeya ila ana simu. Wewe utajua, mzazi utajua kwamba kila mwezi lazima nimlipie 3,000 mwanangu kwa ajili ya nini?
Ndio.
Ya masomo yake. Umeona bwana. Kwa hiyo yani ni mfumo ambao tumeweka ambapo yani hautakuwa na usumbufu wote kwa mtumiaji wa product au kwa mtu anayetoa license ya nini ya kutumia. Yeah.
Na sasa malengo yenu ni yapi ya baadaye baada ya kutangaza mfumo huu sasa? Ni nini ambacho mnakusudia?
Aha. Kwanza malengo yetu kwanza tunataka kwanza tutoe elimu kwenye nyanja zote kwa baadaye, kuanzia shule za msingi, sekondari, vyuo, mashirika na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na segment mbalimbali kutokana na mahitaji ya sehemu mbalimbali. Vile vile lengo letu la pili kwamba tumepanga kujitanua zaidi duniani, na kwa kuanzia tutaanza na nchi za jirani hizi kutoa service kupitia hii application yetu, hasa kwa mfano hizi nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambazo ni majirani zetu, ambazo mpaka sasa hivi bado tuna nyingi zinasuasua katika mfumo mzima wa elimu.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo tumejipanga tutakuwa na tutajitanua kiasi hicho kwamba nchi mbalimbali tutakuwa tume-enroll katika mtandao wetu ili waweze kuaccess vitu mbalimbali kupitia hii app. Pia tuna mpango wa kuwa TeseaApp kujengea uwezo mkubwa kabisa kwamba tutaka tujenge kwamba iwe ni TeseaApp Center ambapo pale kutakuwa tunafanyika research mbalimbali, research and development, ambapo kutokana na hizi research Tuna hakika tutajenga mfumo mzuri wa elimu katika ukanda wetu wa Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Aha.
Ndio.
Nyie sio watu wa kwanza kuja na teknolojia hii ama mifumo hii ya kusaidia wanafunzi kusoma, hata walimu kuendesha shughuli zao za kimasomo. Mnafikiri kuna watu wengine kama nyie, kuna watu wa kisomo, kuna watu wa nini? Kitu gani kipya ambacho kitatofautisha kati ya nyie na watu wengine? Kitu gani hasa? Unasemaje Maria?
Hii TeseaApp iko tofauti kidogo. Yaani kwa jinsi mfumo wake jinsi ulivyo, hakuna nyingine kama hiyo ambayo imeshawahi kuwepo huko nyuma, kwa sababu hii inamwezesha mwanafunzi sio tu kujisomea tu, lakini pia anaweza akasikiliza, akaangalia practicals, videos live, akaona kama mfano kama ni nini physics, kuna hizi mambo ya kuingia laboratory na nini. Sasa anaweza kujionea videos, kitu ambacho hakijawahi kutokea huko nyuma. Kwa zaidi tu ya kujisomea notes, anao uwezo wa kuangalia videos na kujitest yeye mwenyewe, akafanya quiz ikajisahihisha yeye mwenyewe, akajua kwamba amejua au hajajua.
Okay, sasa.
Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho kiko tofauti sana na nyingine.
Kuna masomo mengine yanahitaji practical. Na yenyewe hapo huko. Kuna masomo kama chemistry, kuna masomo kama biology
Mari.
Yes,
yanahitaji kumpasua sijui panya, kumjua panya. Vitu kama hivyo vipo.
vyote vipo, vyote tuna mpaka mifano ya
Muonyeshe. Ngoja tu uone jinsi gani huu mfumo ulivyoandaliwa. Zipo kila kitu.
Kwa hiyo mlifanya utafiti na kubaini kwamba wenzetu labda wenzenu wana mapungufu fulani na nyinyi mkayaboresha.
yes.
Yaani iko tofauti. Iko tofauti kweli. Sababu hii mitandao mingine ambayo uliyoongea mwandishi, kwa kweli haina hizi nini ambazo sisi tunazo. Hata ukisahau kufuatilia utaona tu mwenyewe. Hii kidogo ni hiyo kidogo tofauti, yani iko teknolojia yake iliyotumika ni tofauti. Mpe nini aone kule, aonyeshe kule nini kule.
Hebu tuone.
Kama inaweza kuonekana kule.
Unaweza ukaplay practicals.
Aha. Najua ni mshamba kidogo. Kwa hiyo hii ndio nani?
Hiyo ni laboratory practical, hiyo ni chemistry form 2
Hii ni practical. Hii somo gani ile? Ah, types of food nini?
food test inaitwa.
Food test.
Yeah, ni chemistry ya form 2.
Kwa hiyo hapa na vitu
Biology yo.
Yeah.
biology.
Yeah.
Yeah.
Iodine solution. Vitu nakumbuka mambo ya biology.
Kwa hiyo hapo yeah.
Huyu ni Mtanzania, mwalimu Mtanzania.
Yeah.
Yeah.
Huko anataka kusema nini?
Kwamba ni kwanza nikwambie kwamba vitu kama hivi hapo vipo pia yani vya chemistry, physics.
Kwa hiyo kuna chemistry, physics.
Yani ni syllabus nzima kweli.
Kwa hiyo sasa naanza kupata picha kwamba hata ile kwenye geography unaposoma soil erosion, mmomonyoko wa udongo, mwanafunzi anaona kabisa udongo unavyoweza in practical.
Kwamba nini ile ni kwamba yani zile hatua zile ambazo unafanyika.
Eh?
Kwa hiyo tumefanya hivi makusudi kwamba unajua sasa hivi tulipofikia wanafunzi wetu tunataka tuwajengee uwezo wa kufikiri kwanza na kuelewa kwanza na kufikiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi wanafunzi wetu tunakariri sana kwa kweli.
Sio kukariri.
Mtu anaanza kumpa kitu akuandikie, atakuandikia sana. Mfano mzuri, unaweza kukuta hata engineer tu anaweza aliyemaliza bachelor yake. Alafu kumchukua na mtu ambaye ana experience ya mtaani ambaye hajasoma chochote. Unaweza kukuta yule ambaye mtaani ana uelewa mkubwa zaidi wa kufanya kazi kuliko, unaona. Kwa sababu gani? Yote mengi tumekaririshwa.
Kwa hiyo sasa mwanafunzi anaona kabisa.
Anaona kabisa. Umeona? Kwamba hii itamjengea uwezo mkubwa mwanafunzi hata kuelewa kumbe ile inakuwa hivi. Mfano mzuri, kwa mfano hata kipindi chetu tunasoma, tulikuwa tunaletewa vile vitabu vya kina nani huyu Ngugi wa Thiong'o au kina nani Things Fall Apart.
Ndio. Thing fall apart.
Unajua ukisoma uelewe haraka. Ila zile DVD, kwa DVD zile. So unaona picha kama unaangalia movie. Kwa hiyo unakumbuka vizuri sana kwamba pale ilikuwa hivi na hivi. Hata mtu anapokuwa anaelezea kitu anatembea mule mule kwenye zile njia.
Thing fall apart. Kumbusha mbali sana Ngugi wa Thiong'o.
Unaona? Kwa hiyo hii imekuja ili kuondoa cramming kwamba wanafunzi wanatakiwa waelewe.
Sasa kukariri.
Kwa hiyo alipoambiwa sasa sulfur ikoje? Sasa no. Au concrete sulfur dioxide ikoje? Anaona kabisa hapo mwalimu anachanganya rangi inabadilika. Hapo kingine tumefanya hivi makusudi, tumejua kwamba sasa hivi shule nyingi zetu za Tanzania zinakosa nani laboratory za kisasa kwa kweli.
Ndiyo.
Hiyo yote tumeshuhudia, serikali kila siku inajitahidi kupambana kuhakikisha shule zinakuwa na laboratory, lakini kwa kweli kutokana na hali halisi na baadhi ya chemical ni ni bei kubwa sana, ni expensive sana.
Zinakuwa na laboratory, maabara za kisasa.
Alafu chemical nyingine pia ziko ni very dangerous. Umeona? Kwa hiyo vitu vyote hivi hapo tumevisamu hapo, tukasema tuje na hii idea ambayo itafanya mwanafunzi awe kwenye nafasi nzuri ya kujua nini kinachofanyika. Yeah. Kwa hiyo hapa ni tumeangalia mazingira mengi kwa kweli.
Na mpaka hivi sasa mmeweza kuzitembelea shule ngapi na kueleza faida za utumiaji wa teknolojia hii?
Kwa kweli mpaka sasa kama nilivyokuambia mwanzo, bado hatujaweza kutembelea mashule, ila lakini tulishaonana na walimu wao kwenye ile launch yetu, tuliwaalika walimu ili tukawaeleza, tukaonyesha hii product, tukawaambia na umuhimu wake na jinsi inavyofanya kazi. Umeona? Kwa hiyo sasa baada ya hapa tutakuwa tunatembelea mashule, shule hadi shule. Yeah.
Sawa.
Lakini walimu tayari washapata picha fulani nini ambacho kina yeah.
Umeshapata kwamba kuna kitu hichi. Maria, tuna dakika chache za kuweza kumalizia. Nini ambacho unaweza kusema tofauti ambacho hujasema kuhusiana na app yenu?
Mi labda ningependa tu kuwahamasisha wazazi, walimu na wanafunzi kwamba sasa ni wakati ambao inabidi wabadilike, waanze kupenda kujisomea zaidi online na wapunguze michezo ya game kwenye simu, badala yake waanze kujisomea vitu vyenye manufaa.
Sawa sawa.
TeseaApp ipo kwa ajili yao.
Okay. Bwana Edgar?
Okay, mimi ninachopenda kuomba jamii kwa ujumla, jamii mmoja hadi mwingine, kila mmoja ampe mwenzake taarifa kwanza kuhusu hii application, uwepo wake na jinsi gani inafanya kazi na umuhimu wake ni nini, ili tuweze kujenga taifa lenye wasomi. Pia ili tuweze kujenga taifa lenye uchumi mzuri, kwa sababu hapa sisi kwa mfano tumeongea masuala ya sayansi, sawa. Sasa hivi bila kuwa na teknolojia huwezi kuwa na uchumi mzuri. Kwa hiyo tunataka wanafunzi wapate elimu nzuri ili waweze kubuni vitu ambavyo vitaingizia nchi yetu faida kwa baadaye. Kwa hiyo tunaomba wazazi na walimu na wadau mbalimbali waweze kusupport hii product ili wanafunzi wetu waweze kuitumia popote pale walipo. Yeah.
Nikushukuru sana Bwana Edgar. Maria, nikushukuru sana na tunafurahi na amini na watazamaji wetu wale waliokuwa wanafuatilia hivi sasa maongezi yetu haya wamenufaika na kuelimika kiasi fulani kuhusiana na hii app yenu ambayo mmeweza kuisema hivi sasa.
Asante sana.
Tutakie kila laheri katika kuhakikisha basi tunaendelea kujenga taifa letu. Tupate mapumziko mafupi nami nipate kumeza mate kidogo, kisha tutarejea kuendelea zaidi.